Sema.
Nawapenda wale wanipendao
Orika mama.
na wale wanitafutao kwa bidii
Rudia.
Amen. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Oh. Huu ni ujumbe nimepewa kwako. Huende kama umelisikia sana hili neno, lakini leo linakuangukia katika mwaka mpya. Unasema wale wanipendao. Na nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, ninaona ni wewe mwanangu. Hata kama ulikuwa unajifanya jidotikomo, lakini udotikomo wako umekamatwa mkono na Yesu, ukaambiwa lazima uingie hapa Yerusalemu, kwa maana wewe unampenda Mungu. Lakini kuna maroho yanakuja kukosesha upendo wako na Mungu. Na ndio maana ninasema na kama Bwana alivyosema, ya kwamba ninawapenda wale wanipendao. Kama kuna watu hawakupendi wewe, ujue Mungu anakupenda. Kama kuna watu wanakuchukia, Yesu hawezi kukuchukia. Na yeye ndio amekuita na amekupatia upako wake. Na ndio maana ninasema pata roho ya kuchangamuka. Wale wanipendao. Kwa hivyo inamaanisha kuna watu wanamchukia Mungu. Ndio maana wanakuchukia hata wewe pia umeshikilia huduma. Ndio maana wanakuchukia wewe pia umeshikilia Yesu. Naye Mungu anasema wale wanipendao sitawaacha. Kwa maana nina upendo mkubwa kwako. Kwa maana nina upendo mkubwa kwao. Pokea hiyo mwanangu, ujue ya kwamba wewe unapendwa na Mungu. Hata kama kuna watu wanakuendea mbio kwa maisha yako, nasema huu mwaka wao, huu mwaka wao wataachana na maisha yako, maana unapendwa na Mungu. Wataachana na maisha yako, maana unapendwa na Mungu. Wataachana na huduma yako. Ikamosaya. Haiwezi kuwa Mungu anakupenda kwanza kukupigania. Hawezi. Hata wewe mzazi unayependa mtoto wako, hutaki mtoto wako aumie. Itakuwaje Mungu akutamkia hivyo? Alafu mwingine anakutamkia utaona. Aliyekwambia hautaolewa, aliyekwambia hata ukiolewa hakuna manufaa utayafanya katika boma la kwenu, aliyekwambia wewe ni kijana na utaendelea kuambulia patupo, aliyekwambia wewe ni mzee zako zitaishia huko bila mipangilio. Ninasema Mungu amekwambia nakupenda, na akikupenda lazima akupangie. Wanadamu wanapanga yao, Mungu anapanga yake, Mungu anapanga yake. Na ndio maana ninasema mipango ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu, na ndio maana ninasema utabarikiwa, wapende wasipende.
Oh Jesus. Ah, mimi siwezi kutamkiwa na Mungu hivyo alafu nikae ni kama nimeibiwa. Unajua kuna watu wanakaa ni kama ameibiwa. Hapa ni kwenu kweli? Hapa ni kwenu? Ni nyumba. Mtu akitoka nyumba kwa baba yake, Mungu anachangamka. Toa usingizi. Toa uvivu. Mungu anakupenda. Hautakeshia mabaa. Mungu anakupenda. Umetoka ukimchezea. Mungu anakupenda. Nimekwambia hata kama babako alikukataa, hata kama ndugu zako alikukataa, hata kama ndugu zako alikukataa,
Yuko Mungu atakufanya mpaka wakupende wenyewe. Yuko Mungu atakufanya mpaka akupende wenyewe. Hiyo pokea, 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 pokea. Utatafutwa, utatafutwa, utakuja kupigiwa magoti. Hakuna mtu ambaye anapendwa na Mungu kwa kupigiwa magoti. Andaliwa meza mbele ya watesi wako. Hiyo meza ikiandaliwa lazima magoti yapigwe. Mwanangu, Yesu alisema hata unywele wako mmoja, kama kuna mtu alichukua nywele wako, kama kuna mtu alichukua nyota yako, hii leo inakuja by force. Kama unapendwa na Mungu, vitu vyako vilivyochukuliwa lazima vitarudi. Vitu vyako vilivyochukuliwa vitarudi. Kwa jina la Yesu ninavita, kwa jina la Yesu ninavita, kwa jina la Yesu. Iwe mwaka wa urejesho, iwe mwaka wa urejesho. Kama ni huduma, pesa yako, ndoa yako, watoto wako, kazi yako, lazima upokee. Ushikilie kwa mkono, sema ninanyakua hiyo, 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 Ili wazidi kukuona ukipandishwa.
Wacha wakuchukie. Usingojee kupendwa. Wacha Mungu akikupenda inatosha.
Yeye ndo aligharamika kwa tumbo la mamako. Yeye aligharamika na uzima wako. Haijalishi hata marafiki wako kuondokea, utapata wengine wa kukupenda. Kama uliachwa, kuna Mungu atakupatia wako. Ninakwambia hiyo, pokea, kwa sababu Mungu anakupenda. Hata kuacha vile ulivyo, hata kuacha vile ulivyo. Nimesema ukawe mwaka wa urejesho. Ipokea uwe mwaka wa urejesho. Kila madumadu yaliyokula, kila maroho yaliyokula, hakika ninayalaani leo. Aliyekulaani alaaniwe, aliyekuroga ukuta. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, wale watakao kulani walaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Hiyo kinywa naiweka kwako, atakaye kunyoshea kidole kibaya, kinywa chake kingine kinamnyoshea mwenyewe. Atakaye kutamkia mabaya, huo mdomo wako, huo mdomo wake ubadilike uwe kwake, ifikie tani irudi kwake. Aliyetamkia watoto wako vibaya, hata yeye imurudie mwenyewe.
Ah. Bwana, Bwana, wape mrejesho.
Wewe ni mtoto wako, huyo nguruwe ni adui yako. Imurudia mwenyewe mapepo yake, yamurudia mwenyewe, yakamumaliza mwenyewe, madhabahu zake, maroho yake yanaenda kwao.
Kila pando lisilokuwa lako. Ah, hakuna pando la Mungu uteseke. Hakuna mtu aliyepandwa na Mungu ateseke. Kuna pando si lako, kila pando lingine si lako. Ndio maana unapitia yale unapitia,
Na ndio maana nimesema hilo pando lisilokuwa lako, Bwana Yesu aling'oe leo. Bwana Yesu aling'oe. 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 Madhabahu yake. Watu waliosema sitawahi kukupigia simu, ukapate missed call 14. Taita, umri huko, Ujaluoni, Ubaliani, twende na wawa, twende na wawa, twende na wawa, hizo vitu vyote vilivyozikwa huko mavingo, hiyo machupa, tunapasua, machupa yao, majina yao, waliozika nyota yako, waliozika ndoa yako, watoto wako, pale pale, hiyo maroho yang'olewa, yang'olewa, kazi yako, nyota yako, leo, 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 leo.
Ukifika kwenu unaonyesha nyumba za watu wengine,
Maana zenu zina waibu, na kuna mtu alifanya hayo na anakuona ukihangaika. Oh, rikatarabosaya rikatarabosaya, hatutakubali leo. Haiwezi sema Mungu anakupenda akose kukufanyia jambo. Hii leo lazima akafanye jambo pale nyumbani kwenu, lazima afanye jambo kwa familia yenu, lazima afanye jambo. Kila maroho yaliyozikwa kwa hiyo familia, kila maroho yaliyozikwa kwa hiyo familia, maroho yaliyozikwa kwa hiyo familia, watu waolewe, hawatolewi mahari, hiyo maroho, watu hawaoe, hayo maroho, hayo maendelee, hayo maroho, nisema mapepo leo, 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 leo.
Nasema asante, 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 ewe Mungu. Ninasema sote tunaimba
Inuka, inuka, oh.
haleluya.
Kila maroho yaliyowekwa kwako lazima ukatoe shukrani kwa Bwana. Baki pale.
Unasema
Asante. Asante. Amen.
Sote tunasema haleluya. Jesus. Kuanzia miguu hadi kichwa, mahali popote palipojificha maroho machafu, wachawi, maganga, vifungo kwa mwili wake, kwa nyumba yake, Bwana
Tena hilo, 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 tena.
Hivyo hivyo umesimama, endelea kusoma hilo neno. Usikae. Usikae, wacha kunishika mikono. Soma.
Amen. Nawapenda wale wanipendao
Hapo hapo, endelea.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Hakika utamwona Mungu mwaka huu. Utamwona Mungu kwa nyumba yako. Utamwona Mungu kwa maisha yako. Utamwona Mungu kwa huduma yako. Wale wanitafutao kwa bidii, lazima utamwona, lazima utamwona, lazima utamwona, lazima utamwona kwa nyumba yako, kwa huduma yako, kwa maisha yako. Mungu atajificha, atajitokeza, atajitokeza, atajitokeza mwaka huu. Yesu atajificha, atajitokeza, atakubariki, atakuinua, atakufungua. Haleluya! Wataniona. Utamwona kwa miujiza ile ikitendeka. Utamwona kwa zile vitu ukipiganiwa. Utamwona kwa pale mahali atakupandisha. Atamuona katika kazi zako. Utamwona kwa watoto wako. Utamwona kwa miujiza. Utamwona kwa huduma yako. Maana Mungu halali wala hasinzii. Lazima muone Bwana. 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 Kwa mwaka huu lazima.
Endelea.
Amen. Utajiri na heshima haziko kwangu. Naam.
Ulikuwa na maisha ya umasikini na Mungu amesema nakupenda. Utajiri na heshima ziko kwake. Lazima utajirishwe na upewe heshima.
Lazima utajirishwe na upewe heshima. Haijalishi ni wapi ulidharauliwa, haijalishi ni wapi ulichekwa, haijalishi ni wapi, lazima upewe utajiri na heshima iwe kwako. Heshima lazima ifike kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa huduma yako. Haleluya!
Utajiri na heshima. Pokea hii. Pokea hii. Pokea hii. Pokea hii.
Pokea hii, pokea hii. Utajiri na heshima ziko kwa Bwana. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea mwanangu, pokea mwanangu, uheshimiwa na majirani na watu huko kwenu, heshimiwa. Haleluya.
Ulisema Baba utakuwa pamoja nami. Ulisema Baba utaniacha milele. Endelea. Yesu utakuwa pamoja nami. Uliniahidi Baba utaniacha milele.
Nisome neno.
Amen. Utajiri na heshima.
Hivyo linakufanya uinuke mwanangu. Sitaki Yesu, sitaki shetani akuibie hili neno. Sitaki maroho ya kuibia hili neno. Ili neno ya Yesu likawe ndani yako, likafanye kazi vile unavyobidii ya kuinuka. Umemwinulia yeye na kusikiza yeye. Usiinulie wanadamu tu, hata Mungu muinulie. Endelea.
Amen. Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Sio utajiri wa kuja leo uende, sio utajiri wa kichawi, sio utajiri wa kidevoloswa ya kwamba uhangaike katika maisha yako, sio utajiri wa chuma ulete. Utajiri udumuo, utajiri udumuo, utajiri udumuo, heshima idumuo, utajiri udumuo, heshima idumuo, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako.
Jina la Yesu.
Maliza.
Amen. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Haleluya.
Amen.
Matunda ya Mungu hupita dhahabu. Funga macho. Dai nyota leo. Omba hata kama ni kimoyo. Nataka utajiri wangu ulioniumbia nikitoka katika tumbo la mamangu. Haukuniumba niteseke. Nadai nyota yangu. Nadai nguvu zangu. Nadai. Dai mwanangu, dai. Hiyo maisha unayoishi si yako. Malumbano unayoishi nayo kwa nyumba si yako. Kuna vitu vinatendeka. Kijana, kule kung'ang'ana kwako si kwako. Umeng'ang'ana vya kutosha. Roho wa Mungu anasema utajiri ni wake, udumuo milele. Basi mwanangu, umehangaika sana miaka yote, uko watoto kwa gharama ambayo unahangaika sana, na wewe ni kijana, lakini hakuna, unapanga vitu na akili, lakini uone vikifanikiwa. Nakupatia hizo dakika 2 mwanangu, kile Roho amesema kifanyike kwako. Wote walio hapo wanene nami. Nena na Bwana Mungu wako aliyesema nakupenda. Usilale mwanangu, macho shetani asikuletee. Uwe na kama ni biashara ikapande, kama ni kazi ya kuajiriwa, Mungu akupatie pesa ya kujifungulia biashara yako. Hata kama utaendelea kuajiriwa, lakini kuna mahali unangojea pesa yako. Huduma yako ikawe na matunda, ndoa yako ikawe na amani, ujana wako ukawe wa mafanikio, wa kufanya wazazi wako wanakusifu na kukupatia heshima na watu wengine, hata kama huna wazazi. Shetani ni maskini, anaiba nyota zetu. Mchawi ni maskini, anaiba nyota zetu. Madevoleswa ni maskini, wanaiba nyota zetu. Sindikiza na maombi. Usiniangalia mimi, angalia Yesu. Mimi sio Yesu. Tazama Yesu kwa imani. Ingie maisha ya kutegemea mwanadamu. Usifurahie maisha ya kutegemea watu. Ya kwamba nikikosa hata yeye atanilisha. Unatakikana ujisimamie mwenyewe. Nyota yako ifanye kazi juu ya maisha yako. Jesus. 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 Waliokamata familia yako wakaachilie leo. Waliokamata wazazi wako wakawaachilia. Waliokamata ndugu zako wakaachilia. Waliokamata watoto wako wakaachilia. Waliokamata nyota yako wakaachilia.
Tajiri udumuo milele. Nataka nije nikuone mahali ambapo una amani na una furaha, huduma yako ikawe na matunda, maisha yako yakawe na matunda ya Bwana. Unayedai ndoa, pokea mwanangu, ndoa ya heshima. Unaombea watoto wako waolewe. Unayeomba ndoa yako iwe na amani,